Karibu tuangazie makala yetu ya Mshikemshike Viwanjani, lakini kabla tujatazama yale ambayo yamejiri katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, wacha tuelekee huko Mbeya ambako licha ya timu ya Simba kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Kagera Sugar, mashabiki wa klabu hiyo jijini Mbeya wamesherehekea ushindi wa kutoa kombe la ligi kuu kwa kufanya sherehe ya kuchinja mbuzi, huku wakiwamwagia sifa wachezaji kwa kujitutumua. Taarifa zaidi na Kakuru Msimu.
Ni katika bwalo la polisi hapa jijini Mbeya ambapo wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba wamejitokeza kufuatia mtanange huu dhidi ya Kagera Sugar. Kwa takriban misimu mitatu Simba wamekosa ubingwa na kuwanyima furaha mashabiki, lakini leo hii furaha hii imerejea tena na hapa wanaeleza furaha yao.
Kwanza kwa ujumla tunapenda kumshukuru Mungu kwamba hii ni gemu ya 29 kati ya gemu 30. Katika gemu 28 tumeshinda na au tumetoa draw. Ni leo tumefungwa, ni sehemu ya mchezo.
Matumaini yangu ilikuwa ni ushindi kwa sababu toka tumeanza ligi hatujawahi kufungwa na tulikuwa tuna uhakika leo lazima tushinde. Imetokea bahati mbaya tumefungwa, basi hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mechi ijayo lazima tutashinda.
Pamoja kwamba tumefungwa goli moja na Kagera, lakini bado Simba bingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kufungwa kwetu kwa leo kusikuteshe tamaa, bado sisi mabingwa.
Wengine hawakusita kumzungumzia mlinda mlango wa zamani wa Simba Juma Kaseja. Ni baada ya kupangua penalti iliyopigwa na Emmanuel Okwi na kupoteza matumaini ya mashabiki kwa wanamsimbazi.
Kwa kweli Kaseja ni golikipa mzuri na ni mzoefu, na Okwi pia ni mchezaji mzuri, na ukiangalia wale wote walikuwa timu moja wakiwa Simba. Kwa hiyo kila mtu anajua mbinu ya mwenzake, hivyo ilikuwa ni rahisi sana kwa Kaseja kuweza kusoma mbinu za Okwi katika upigaji wa penalti kwa sababu wote walishakuwa timu moja.
Mtazamo sasa ni kuangalia tu mbele kwa mashindano yajayo, kwa sababu Simba mwakani itashiriki kwenye mashindano makubwa ambayo ni ya klabu bingwa ya Afrika.
Pamoja na matokeo yote yaliyotokea, lakini bado sisi sherehe zetu za ubingwa ziko pale pale. Tunajua mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Kwa hiyo bado tunafurahi vibaya sana watu oyo.
Ni mashabiki tu hawa wa Simba wamefanya sherehe ya aina yake kwa kuchinja mbuzi, na kama inavyoshuhudiwa wote wana furaha ya aina yake licha ya kupoteza mchezo wa leo. Hata hivyo, furaha yao ni kuibuka na ubingwa wa msimu huu wa 2017-18. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, ni sherehe za ubingwa hizo za Simba huko jijini Mbeya. Lakini wakati hayo yakiwa ya mabingwa wapya Simba, huko kwa mabingwa zamani watani wao wa jadi Yanga, wao wameendelea kuwa na wakati mgumu baada ya hii leo pia kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Mwadui FC uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Steven Wang'anyi anaripoti zaidi kutoka mkoani humo.
Bao pekee la wachimba almasi wa mgodi wa Williamson ulioko wilaya ya Kishapu mkoani hapa limefungwa na mchezaji Awesu Ali Awesu katika dakika ya 19 ya mchezo huo. Baada ya kuzitumia dakika 90 za mchezo huo kwa vuta ni kuvute, Yanga wakitaka kusawazisha goli na Mwadui wakihakikisha wanalilinda na hata kuongeza jingine. Nikazungumza na kocha wa Mwadui Ali Bizimungu na hatimaye wachezaji wa timu hizo.
Sasa leo tumejifunza kufuatana jinsi wanacheza. Ni timu nzuri, ni timu kubwa, ijapokuwa iko kwenye fomu mbaya, haina morali nzuri, lakini ni timu yenyewe inaweza kufunga saa yoyote. Ndio maana tumejifunza vizuri kufuatana na mwenye tunacheza naye. Ametoka kucheza competition, ana mazoezi vizuri, ana morali nzuri, jana kaja na ndege, amejiandaa vizuri. Kusema tumefunga mechi sio kushtukiza, tumejiandaa vizuri na nikupongeza watoto wangu wamecheza.
Ili timu kubwa yoyote ile inaponiona nacheza vizuri, wananihitaji, basi hiyo ndo afueni yangu kwangu mimi.
Ndogo ndogo tunafungwa, lakini haimaanishi kwamba Simba kwa sababu kwa bingwa ndio tupoteze michezo. Hapana, tunapambana kwa kila hali tupate matokeo, lakini nashindikana.
Kwa matokeo hayo, Yanga inaendelea kushika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa kuwa na pointi 48, huku Mwadui FC ikijikusanyia alama 33 na kuchukua nafasi ya 10. Steven Wang'anyi, Mshikemshike Viwanjani, Shinyanga.
Nayo timu ya Singida United imefanikiwa kuutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Majimaji FC ya mjini Songea. Singida United wakiwa katika kiwango bora kwenye mchezo wa leo, hasa kipindi cha kwanza, walifanikiwa kufunga bao 3 kupitia kwa Deus Kaseke, Shafik Batambuzi na Tafazwa Kutinyu. Hadi kipindi hicho kinamalizika, Singida waliongoza kwa bao 3-0. Lakini kipindi cha pili Majimaji walibadilika na kuanzia kushambulia lango la Singida na kufanikiwa kufunga goli Mbili ambazo hazikuwa na msaada wowote kwa upande wao kufuatia kupoteza mchezo huo kwa bao 3-2, hali ambayo inaendelea kuwaweka huko mkiani na sasa wako kwenye hatari wao, lakini pia wapo Ndanda pamoja na Njombe Mji. Timu ya Lipuli imeendelea kufanya vizuri mwishoni mwa msimu huu wa ligi ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani Samora Iringa kufuatia kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Kipindi cha kwanza wenyeji Lipuli FC walipanga mashambulizi kuelekea langoni mwa Mbeya City, lakini safu ya ulinzi ya Mbeya City ilionekana kana kwamba yenyewe haikuwa makini, ama nikwambie ilikuwa makini kuzuia mashambulizi hayo, hali iliyosababisha kumalizika kipindi cha kwanza timu hizo kwa kutoshana nguvu. Lakini kipindi cha pili kilianza kwa kasi, Lipuli FC wakifanya mashambulizi mfululizo ambayo ilizaa bao moja na la ushindi lililofungwa na kiungo Musa Nampaka. Matokeo hayo yanaipandisha Lipuli mpaka nafasi ya 6 kwenye msimamo wa VPL wakiwa wamejikusanyia jumla ya alama 38. Tuelekee huko Njombe ambako Njombe Mji ikiwa katika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi jioni ya leo imefanya maandalizi ya mwisho kuikabili Mtibwa Sugar katika mchezo ambao utapigwa dimbani Sabasaba mjini Njombe. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Emmanuel Kalemba.
Akizungumza na kipindi hiki wakati wa mazoezi, mwalimu wa Njombe Mji Ali Bushiri anasema pamoja na timu kuwa katika nafasi mbaya kwenye msimamo wa ligi, lakini bado wana morali wa kupambana mpaka mchezo wa mwisho.
Maandalizi yako vizuri na vijana wanaonekana kabisa kwamba wanatambua umuhimu wa michezo hii miwili ambayo tuko nayo, na especially kwamba tunacheza katika uwanja wa nyumbani. Tunatakiwa tufanye nini katika hii michezo ili tuweze kubaki katika ligi kuu. Kwa hiyo kiujumla matayarisho ya mechi zote hizi mbili yanakwenda vizuri, na hasa ukizingatia mchezo wa kesho. Matayarisho ya mchezo wa kesho ndo tunamalizia leo, lakini tutaendelea kuendeleza matayarisho kwa ajili ya mchezo wa mwisho dhidi ya Mwadui ambao tutacheza hapa hapa nyumbani.
Kwa upande wa Mtibwa Sugar, kupitia kwa afisa habari wake Tobias Kifaru, anasema wako tayari na wamejiandaa vizuri kwa mchezo.
Nguvu zetu nyingi zaidi tukizielekeza katika mchezo ambao tunaucheza Jumapili uwanja wa Sabasaba hapa Njombe dhidi ya Mji Njombe. Najua mashabiki wa Njombe wamekuwa hawapo katika hali nzuri, niseme kama mgonjwa basi yuko anatumia mipira, na sisi tunataka mipira ile ichomolewe ili hatutakubali.
Baadhi ya mashabiki wa Njombe Mji wameelezea hisia zao kuelekea mchezo huo.
Naweza kaa ni shabiki namba moja kujisikia vibaya kwa timu yetu kufanya vibaya, lakini bado tunaomba Mungu.
Mchezo huu utapigwa katika uwanja wa Sabasaba mjini hapa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Taarifa hiyo ya Emmanuel Kalemba inaturejesha hapa jijini Dar es Salaam ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo ameikabidhi Simba kombe la Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, akitaka ikafanya vizuri katika michuano ya kimataifa ambayo itashiriki mwakani na kuitoa Tanzania kimasomaso. Hayo yote yamefanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa mchezo wa VPL ambao Kagera Sugar imevunja mwiko wa mabingwa hao kutopoteza mchezo wowote mpaka sasa. Tupate undani wa taarifa hiyo naye Ramadhan Ngoda.
Kabla ya sherehe hizo za kukabidhi kombe la ubingwa kwa Simba, Rais Magufuli alipata nafasi ya kushuhudia mechi iliyowakutanisha mabingwa Simba na Kagera Sugar. Mchezo huo uliisha kwa Simba kufungwa bao 1-0 na Kagera Sugar, mfungaji akiwa ni Edward Christopher aliyefunga kwa kichwa akiunganisha krosi iliyopigwa kutoka upande wa kulia. Matokeo hayo yametibua rekodi ya Simba ya kutopoteza mchezo wote katika ligi kuu msimu huu licha ya kutwaa ubingwa ikiwa imebakiwa na michezo mitatu. Simba imebakiwa na mchezo mmoja dhidi ya Majimaji utakaochezwa mjini Songea, huku ikiwa kileleni na pointi 68 baada ya kucheza mechi 29 ambazo kati yake imeshinda michezo 20, imetoa sare 8 na kufungwa mchezo mmoja. Rais Magufuli aliamua kuitolea uvivu Simba kwa kusema hadharani kwamba kipigo kutoka kwa Kagera Sugar kimetia doa ubingwa wa klabu hiyo yenye makao yake makuu mtaa wa Msimbazi.
Kwa timu kama Simba ambayo tayari ilikuwa haijafungwa katika kipindi chote, kushindwa leo ni dosari kubwa. Na hii mimi lazima niwaeleze ukweli, na ukweli utabaki kuwa ukweli.
Kutokana na hali hiyo, Rais Magufuli amewataka Simba kujipanga na kuweka mikakati ya kufanya vizuri kimataifa, ikiwezekana kutoa taji la ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Ni matumaini yangu ushindi huu utasaidia sasa kulileta kombe la Afrika hapa, ili kusudi moja mnikabidhi tena kwa siku nyingine.
Pia Rais Magufuli amesema hakuwa akionekana katika viwanja vya soka kwa muda mrefu kutokana na timu za Tanzania kutofanya vizuri katika michuano ya kimataifa.
Mimi sihudhuriagi kwenye viwanja, sijawahi kuhudhuria mpira wowote. Ni kwa sababu ya frustration ya timu zetu zinapoingia uwanjani ni kushindwa badala ya kushinda.
Rais Magufuli amesema amependezwa na utendaji kazi wa uongozi wa sasa wa shirikisho la soka Tanzania TFF ambao wanafanya kazi zao kwa weledi mkubwa japokuwa wana changamoto.
Tangu uongozi wa mpya wa TFF umeingia madarakani, umeonyesha mabadiliko makubwa. Wanaonyesha uadilifu na kujitahidi kufuata sheria na kanuni. Sambamba na hilo, tutaendelea kujenga miundombinu ya michezo mbalimbali. Na katika hili napenda kuhimiza chama changu CCM ambacho kinamiliki viwanja vingi nchini, nacho kuboresha viwanja vyake.
Akipokea taji la ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA kutoka kwa timu ya vijana yenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys, Rais Magufuli amepongeza timu hiyo kwa kutwaa taji hilo.
Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana wachezaji pamoja na walimu wa Serengeti Boys kwa kututoa kimasomaso na kuchukua kombe hilo. Hongereni sana. Nitumie fursa hii pia kuipongeza timu ya taifa ya watoto wa kike wanaoishi kwenye mazingira magumu ambayo ilishiriki mashindano ya kombe la dunia nchini Urusi na kushika nafasi ya pili.
Akiwa uwanja wa Taifa, Rais Magufuli aliteka hisia za mashabiki wengi, lakini kidogo alizua sintofahamu aliposema yeye ni Simba, lakini baadaye akasawazisha kwa kusema hana klabu anayoishabikia hapa nchini isipokuwa anaishabikia timu ya taifa, Taifa Stars.
Hii pia inatusaidia kutupa changamoto sisi wana Simba na kwa wachezaji wengine wa Tanzania. Ninaposema wana Simba sio mimi. Mimi sina timu. Na Simba oye!
Naam, ni hafla hiyo ya kukabidhi kombe la ligi kuu kwa klabu ya Simba ambapo Rais John Magufuli amekabidhi leo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mshike mshike viwanjani, nitarejea kuja kuangazia mengi mengineyo tulionayo usiku huu. Huu ni Mshikemshike viwanjani na kukaribisha kwa mara nyingine tena. Wakazi wa mji wa Ndanda wilayani Masasi mkoani Mtwara wamewataka mashabiki na wadau ya timu ya Ndanda Sports Club kuunganisha nguvu kwa pamoja ili kuhakikisha timu yao inapata matokeo katika michezo miwili iliyobaki ili iweze kusalia ligi kuu msimu ujao. Mohamed Mwaya yeye ametuletea taarifa ya kina.
Wengi wa mashabiki wa timu hiyo wana imani ya kuwa kwa michezo miwili iliyosalia inawafanya kubakia kwenye ligi kuu, ambapo wakiunganisha nguvu zao kwa pamoja watasalia katika msimu ujao.
Yetu sisi tunabaki kwenye ligi kuu kwa sababu bado tuna mechi mbili ambazo tunaweza tukafanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Kama mnavyojua kwamba timu kushuka, ikishuka kuipandisha tena ni kazi kubwa sana, tena sana. Kwa hiyo sio swala la rahisi rahisi kwamba ukisema kwamba ikishuke alafu kusema tuipandishe tena, hiyo haiwezekani.
Bado tuna nafasi ya kubakia katika ligi kwa sababu tukipata pointi 6 na pointi 24 tulizopo nazo, 23 tulizopo nazo, tutakuwa na pointi kama 30 na 29.
Yusufu Saidi Nanila ni mmoja wa wazee wa mji wa Ndanda ambaye ni miongoni mwa wazee waliopambana kuhakikisha timu hiyo inafikia hatua ya ligi kuu Tanzania bara. Hapa anakuja na mtazamo huu.
Mimi kwamba wadau wote tukae, fundi cherehani, dereva, mkulima, kila mtu na viongozi wa serikali, tukae tuangalie namna gani tunanusuru hizi pointi 6 ili tuwe salama.
Hapa ni katika mji wa Ndanda hapa mkoani Mtwara ambapo nimekutana na wadau mbalimbali wakizungumzia jinsi gani ya kuinusuru timu yao, ambapo mpaka sasa timu hiyo imebakiwa na alama 23 huku ikibakiza michezo miwili pekee, ambapo kudra za Mwenyezi Mungu zikisubiriwa ili kuweza kuinusuru timu hiyo. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam Sports.
Huko London katika uwanja wa Wembley hivi sasa mchezo wa fainali ya kombe la FA unaendelea ambapo Chelsea wanaongoza kwa goli 1-0 dhidi ya Manchester United.
Lakini tuangazie mengineyo. Safari ya kuelekea Arusha kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo itaikutanisha timu ya Mtibwa Sugar na Singida United imezidi kupamba moto. Ahmed Ali akiwa mkoani Morogoro ametembelea bwawa maarufu la Mindu. Kivutio kikubwa katika bwawa hilo ni uwepo wa mamba, lakini mamba hao hawana madhara kwa binadamu. Tupate undani wa hayo.
Hii ni safari ya kuelekea Arusha kwenye fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federations kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United. Tupo mkoani Morogoro, nyumbani kwa Mtibwa Sugar, na tumetembelea bwawa la Mindu, moja kati ya vivutio vikubwa kabisa mkoani Morogoro. Bwawa hili la Mindu ndio chanzo kikuu cha maji kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro, na hata Mtibwa Sugar wakija Morogoro mjini, maji haya hawayakwepi. Hebu tupate historia fupi kuhusu bwawa la Mindu.
Bwawa la Mindu limeanza kujengwa mwaka 1978 na kuzinduliwa mwaka 1985 na hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kabla bwawa la Mindu halijajengwa, kuna mito mitano ambayo ilikuwa inaingiza maji, inakutana sehemu moja, ikikutana sehemu moja inamwaga maji kwenye mto Ngerengere, yanazidi kuendelea mbele. Kwa hiyo wakafanya hesabu ya kutengeneza bwawa kwa ajili ya kuya protect maji au kuyahifadhi maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani na viwandani. Ujazo unaozalishwa kwenye bwawa la Mindu kwa ajili ya matumizi ya manispaa ya Morogoro ni mita za ujazo 27,000 kwa siku.
Vipi shughuli za kibinadamu kama za kilimo, za uvuvi zinafanyika kwenye bwawa hili?
Mita zimepangwa kwa ajili ya watu hao kuto kufika kwenye eneo hilo ambayo ni mita 500. Lakini bado kumekuwa kuna changamoto ya watu hao kusogea kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo ndio maana kuna ulinzi ambao ni Suma JKT huwa wanapita, wanafanya doria kulizunguka bwawa zima, ikiwa ni kuhakikisha kwamba hakuna uvuvi au shughuli ya kilimo inafanyika.
Wananchi pamoja na mamlaka ya maji Morogoro hawana budi kulitunza bwawa hili kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye. Tukutane Arusha. Ahmed Ali, Azam Sports.
Naye mwanafunzi Kennedy Eric wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Sorenyi ya mkoani Arusha ameonyesha umahiri mkubwa katika uchambuzi wa soka baada ya kuchambua vilivyo mchezo huo wa fainali. Timu ya Azam Sports yenyewe imemtembelea mwanafunzi huyo nyumbani kwao eneo la Kwa Mrefu Arusha, na hii ni taarifa yao.
Arusha sasa ndio mambo yote, ikiwa inasubiri kwa hamu mtanange wa fainali ya kombe la FA, Singida United dhidi ya Mtibwa Sugar. Na hapa nilipo sasa ni katika eneo la Kwa Mrefu jijini Arusha, nje kidogo tu ya Arusha. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja, kutazama kipaji cha kijana Kennedy, mchambuzi mahiri wa soka katika eneo hili. Na hapa ambatana nami kuendelea kukufunulia yale ambayo yamejificha hapa jijini Arusha. Nakutana na kijana Kennedy ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Sorenyi hapa jijini Arusha. Kennedy, ilikuwa kwaje mpaka ukaingia katika haya masuala ya uchambuzi wa soka?
Ilikuwa naangalia mtu kama Ahmed Ali na Ali Mayai kwa sababu ukiangalia kiwango chao ni kikubwa sana wanavyochambua mechi, na Ahmed Ali ni mtu mmoja maridadi sana kwenye kuhusu kuchambua mechi.
Sasa kuna mechi ambayo inakuja ya kombe la FA ambayo itapigwa hapa jijini Arusha, Singida United dhidi ya Mtibwa Sugar, Sheikh Amri Abeid.
Singida ana kikosi kizuri sana sababu ukiangalia hapo golini kuna mtu kama Nandi Batezi, kuna Kwafaza Coutinho, kuna huyu mtu kama Usengimana, kuna Simbu, kuna mtu kama tena huyu Deus Kaseke na wengine. Mtibwa msimu huu wenyewe wao wako vizuri, lakini ukimwangalia wana watu kama hao wakina Muhammad, wana mtu kama Saidi na kuna mtu bado tena wanamuita Rashidi. Mtibwa wao kitu kinachowauza ni mabeki. Mabeki imewauza msimu huu kwa ajili ukiangalia yenyewe mechi na Azam ilikuwa gemu Draw ndo akaenda kwenye mapenati, Azam wakazidiwa kwenye mapenati, ndo akaja akapata nafasi ya kwenda fainali Mtibwa.
First time naonana naye alikuwa akiniomba baadhi ya mechi, unajua napenda kuangalia, lakini sometimes uchumi nao unakuwa unasumbua, kaka nilipie. Na kwa kweli nimekuwa nikifanya hivyo mara nyingi, nikitokea tu naambia bwana wewe usitoe chochote, mimi nitatoa.
Anaweza kukwambia mchezaji fulani leo hayupo kwenye timu fulani, mchezaji fulani leo ni majeruhi, unashangaa amejua wapi, wakati nyinyi watu wazima amfahamu.
Yaani kuanzia Kennedy ameanza mambo ya mpira akiwa na miaka 4. Yaani babaka akiondoka anamwambia naomba uniletee magazeti ya mchezo. Analetewa. Alafu kwenye TV anapenda kwenda kuangalia mpira. Na siku akisikia sehemu ambayo kuna mpira, Kennedy kabisa anaamka anaenda kuangalia mpira mpaka saa ya kuisha ndiye anarudi nyumbani.
Tunasema hivi, karibu Arusha Juni 2 mwaka 2018, uwanja wa Sheikh Amri Abeid kushuhudia mtanange kati ya Singida United na Mtibwa Sugar. Mimi ni Ramadhan.
Asante sana Ramadhani Mvungi kwa mwaliko huo na nukta hiyo. Basi nasi tumefikia tamati Mshike Mshike Viwanjani. Asante kwa waandaji wote, asante wadhamini Halotel pamoja na Maji ya Uhai. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, Ramadhan Karim.